Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa man wala. Watukufu watazamaji, leo bimashiyati llahi taala, mada yetu itakuwa ni dawa ya jino pamoja na dawa ya sikio. Kama meno yako yatakuwa yanaleta matatizo ama sikio lako itakuwa linaleta shida, kwanza tutaanza na dawa ya jino, lakini kumbuka ya kwamba dawa hii tunaitoa ndani ya Qur'ani. Dawa hii tunaitoa ndani ya Qur'ani. Utachukua mashafu yako, utafungua katika Suratul An'ami aya ya 98. Mashafu yako chukua, fungua aya ya 98 katika Suratul An'am. Aya inasema wa huwa alladhi ansha'akum min nafsin wahida famustaqarrun wa mustawda' qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun. Hiyo ni dawa ya jino. Hiyo ni dawa ya jino, na dawa hii kama utaitumia kutokana na ikhlas, lakini pia ukaitumia kutokana na kumwamini Allah tabaraka wa taala, basi jino linaweza likang'oka sehemu lilio likaja chini. Ni kutokana na nia yako utakavyoiweka. La kama nia yako utaiweka labda jino linyamaze, basi litanyamaza kwa muda mrefu sana na halitouma tena kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Ila dawa hii ina sharti watakiwa ulifanye. Kwanza unatakiwa utie udhu, uwe tohara manake, ulete istighfari 11, ulete salatu ala nabii 11, alafu utachukua mkono wako utauweka katika sehemu ambayo jino hilo lipo. La kama ni kinywa kizima kinauma, basi weka mkono wako katika kinywa kizima. Halafu baada ya hapo soma aya hii mara 3, mara 5, mara 7, mara 9 hadi mara 11. Kwa uwezo wa Allah ukimaliza hapo itakuwa shifaa imeshapatikana biidhnillah. Hiyo ni dawa ya jino. Tunakuja katika dawa ya sikio. Dawa ya sikio pia nayo utatakiwa utie udhu kama kawaida, uwe tohara, halafu ulete istighfari 11, salatu ala nabii 11. Baada ya hapo chukua kidole chako ambacho ni kidole cha kulia cha shahada, katika mkono wa kulia kidole cha shahada, weka katika sikio ambalo linauma, sikio ambalo linaleta maumivu, sikio ambalo lina shida, weka kidole hicho. Baada ya hapo soma katika suratu Al-Hashri aya ya 21 ambayo hii inasema lau anzalna hadha al-Quran, lau anzalna hadha al-Quran ala jabal lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthal nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Hii aya ni aya ambayo ni mashhur kwa mtu ambaye anaumwa na masikio, kwa mtu ambaye ana shida katika masikio yake. Isome hii aya, au mtu akusomee hii aya kwa muda wa mara 3, mara 5, mara 7, mara 9 ama mara 11. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kama utakuwa una imani kweli na Qur'ani, basi wewe utapata shifaa kupitia ndani ya Qur'ani. Kwa nini nikasema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema wanunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Tumeteremsha ndani ya Qur'ani ponyo na shifaa, lakini kwa nani? Kwa wale ambao walioiamini. Kama hujaiamini Qur'ani, hata ukafanya vipi, ponyo huwezi kupata. Kwa hiyo kwanza uiamini Qur'ani. Ukishaiamini Qur'ani ndio utumie Qur'ani. Kwa hiyo insha Allah mpaka hapa niseme kwamba dawa ni hizo dawa mbili kwa leo insha Allah, na vipindi vinavyofuata tutakuja kuleta dawa nyingine. Jitahidi kusubscribe ili kupata vipindi vyetu na kupata maalumati mbalimbali ambayo tunayaleta. Mpaka hapa niseme wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bissawab.